Inaendelea na Bwana Gachagua ati anasema Nairobi wata make sure ni Gema yote. Sasa sijui hizi makabila zingine yenye haijakuwa kwa Gema wataenda nyumbani ama watafukuza ama watafanya na njia gani ya kufukuza ama tribes yenye hawako kwa Gema. Mimi nataka kuambia Bwana Gachagua, hiyo tribalism yenye unaendeza kwa hii nchi ni wewe ndio utabaki nayo. Juu kama sisi kama Wakenya tunakuangalia na njia mzuri ya kukuweka wewe upumzike na hautakuwa na hiyo saa ya kukuja hapa kupreach maneno ya tribalism. Huwezi toka tu mahali alafu unakuja unatuambia Nairobi itakuwa na Gema leaders. Kwani makabila zingine wataenda wapi? Hata mimi nashangaa na watu wengine. Waluhya wana support my brother Gachagua. Sasa hata Waluhya wenye wanakusupport unataka kutuma Uluyani. Kama tunataka kuendesha hii siasa ikuwe mzuri, Gachagua hawezi toka huko Nyeri alafu anakuja anatuambia Nairobi itakuwa Gema. Hapa Nairobi ni kila mtu. Kama mtu anatoka Ujaluoni, anatoka Uluyani, anatoka kila mahali, lazima ako na right ya kusimama city ya Nairobi. Huwezi tuambia ati nyinyi ndio mtapanga Nairobi kwa leaders. Hiyo hatutakubali. Kitu ya pili, nataka kuongelea maneno ya Raila Odinga. Hii maneno ya Raila Odinga naona inasumbua watu sana, inasumbua watu sana. Sijui kwa nini hii maneno ya Raila Odinga na William Ruto inasumbua watu. Juu kila time watu wengine wanasemanga Raila is not fit for the president. Wanaitaka majina sijui nini, hata majina mbaya mbaya. Sijui hawa watu wanataka namna gani. Raila akitoka sasa, mimi sitaki, wacha niungana na huyu tena mtaki. Mimi nataka kusema kitu. Kama unaona Ruto anaenda nyumbani 2027, ni kama uko na daydreaming. Juu kuweka Ruto kwa kiti ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi, lakini kutoa yeye itakuwa ni mimba yenye unataka kutoa. Kupea msichana mimba ni rahisi, ni round one tu ndio unapea, lakini kutoa hiyo mimba ni ngumu sana. So President William Ruto ni 10 bila break.